Mtazamaji, hujambo hujambo, popote pale ulipo unapoitegea ama unapoitazama runinga ya DigiTV. Leo tumeingia katika beauty parlor kwa jina Dola Beauty Parlor hapa mjini Thika, na hii programu unakumbuka jina lake kawaida ni Hustle Mtaani, na hii runinga unaoitazama uipendayo DigiTV. Kumbuka siku zote DigiTV ni runinga inayopendwa na wengi na kuwa chukizo kwa wachache. Leo sasa nimeungana hapa na mwanadada mmoja anayefanya mambo ya makeup hivi, aweze kutueleza pia stori yake ya hustle, alianzaje, anaelekeaje na anatazamia kuwa atafika wapi, kufikia wapi, lakini mwisho wa yote uweze kuhamasika katika shughuli zako pia za kila siku. Dora, hujambo?
Yes. Si jambo.
Hii ni DigiTV.
Okay.
Mimi ni Edwin Khisa.
Okay.
Tumeamua leo kutembelea katika hii beauty parlor yako.
Mhm.
Weza tu kumfahamisha mtazamaji jina lako kwa faida ya mtazamaji, mweleze jina lako, alafu unapoendelea na shughuli zako hatutakusimamisha.
Okay. Mhm. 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 Okay. Sawa sawa.
Umweleze tu jina lako na pia ulianzaje hii shughuli, kwa nini, yani uliamuaje, kitu kilichokusukuma ukaamua kuanza hii kazi ya kurembesha watu.
Aha. Okay. Okay. Oh, kwa majina ni Caro Dola na duka langu linaitwa Dola Beauty Parlor. Niko hapa mjini Thika, building inaitwa Kihanya Building, first floor, room number 21. Hapo ndipo nashughulikia wateja wangu na customers wangu. Na hii shughuli ya makeup nilianza kitambo kidogo kama miaka 2 iliyopita, na inspiration yangu ilikuwanga tu, nilikuwa tu passionate. Nilikuwa tunataka kitu yenye at least si mzigo kwangu. Hata customer akija nimtengeneze, pia mimi mwenyewe na feel vizuri, si kazi nafosiwa. Ni kazi hata bado nikiwa under pressure, you can still enjoy it.
Ndio.
Unajua kuna kazi unafanya lakini pressure zikiingia unaona you cannot be able to do it. Sasa kwangu kazi ya makeup inakuanga kazi rahisi sana, sababu ni kitu na enjoy. Na kitu na enjoy hata mtu akuje akiwa na pressure zake, akiwa na nini, unajua customers tena they really value and you should know how to like deal with them.
Ndio.
So unapata ni kitu na enjoy at all times. Yeah.
Safi.
Mm.
Na ulipokuwa labda shuleni, tuseme shule ya msingi, uliwahi fikiria kwamba siku moja utakuja kufanya hii kazi?
Yeah. Uh-huh.
Aha. Ndoto yako ilikuwa nini kwanza?
Nini? Kuwa air hostess.
Air hostess. Aha, kazi ya ndegeni ndegeni ile kuhudumia watu kwenye ndege.
Kwenye ndege unajua, japo wenzangu unataka kuwa nini, unataka kuwa daktari, unataka kuwa air hostess, unataka kuwa nini. But once umemaliza shule, unakuja kujua kuna vitu zingine you really have to work extra hard. Na unapata venye economy maybe iko juu, kwenda kupata a job, let's say like 30,000 salary ama 40,000, unapata haiwezi mpaka hata nini mahitaji zako, kama mahitaji zako.
Ndio.
So you still have again to work extra. And also naonanga ni kama ni rahisi sana mimi mwenyewe kujifanyia kazi na kuwakia ndoto zangu kazi.
Ndio.
Unajua ile energy yenye nitaweka si kama nikifanyia mtu mwingine kazi. Najua hii kazi ni mimi nategemea.
Ndio.
Kwa hivyo nisipofanya hii kazi, najua kwa mapato yangu sitaweza kupata ninachotaka. So I have to really work hard. Lakini nikienda maybe nichukue kazi kwa mtu mwingine ama mtu mwingine ni employ, itakuwa ni a bit hard.
Ndio.
Sababu sitakuwa ni ile passion.
Ndio.
Sababu najua hiyo ndoto ni yake, hiyo ndoto si yangu. Lakini kwa ndoto yangu nitaweza kufanyisha kazi vizuri sana.
Asante.
Naam.
Na ni kazi ulikuja ukasomea ama kwa sababu ya ile passion tu ukaanza kujifunza wewe mwenyewe kwa juhudi zako?
Hii ni kazi niliingia YouTube, pale YouTube.
Hukuenda shule ukalipa karo ukakaa ukasomea?
Mimi sikwenda shule, la hasha. Nilienda tu shule nikajifunza tu maneno tu ya kucha, kutengeneza kucha na nini na nini, lakini maneno ya makeup nilikuwa so much passionate, na nikaona tena ni kazi ya rahisi na pia ni kazi ukifanya kazi mzuri unapata wateja wako.
Ndio.
Sababu tena huyu mteja akikuja aone huyo ametengenezwa vizuri, tena kesho kutwa unapata analeta mteja mwingine. So niliona ni kazi tena rahisi sana. So nikaenda pale YouTube, nikajiangalia YouTube channels kadhaa, nikaona huwa anafanya, nika practice na nika practice sana. Sababu hii ni kama kazi ya art.
Ndio.
Lazima ukuwe so much passionate na ujue utafanya nini. Naam.
Na labda tuseme kwa kwanza ulianza na capital ya pesa ngapi tuseme?
Capital labda maybe cheap ya kwanza, naweza sema labda kitu kama 15,000 hivi. Sababu products ndizo the major thing kwa hii nini ya beauty.
Ndio.
Lazima ukuwe na product mzuri Yenye hata ukikuja utengeneza customer kama huyu asubuhi, by jioni bado atakuwa ako sawa.
Mhm.
Lakini ukipata kama una products zile mzuri, utaenda upate umesikia mtu pa foundation imetoka, sijui inatiririka, sijui amelia imetoka. So lazima ukuwe na zile products mzuri.
Mhm. Sasa kama nikukate tu kidogo, kama kuna jamaa mwingine hapa kabla hajaanza kuwa mtangazaji, huyu camera person wangu alikuwa anafanya kazi ya mjengo na foundation anayojua tu ni ya nyumba. Sasa labda kwa faida ya mtazamaji mwingine na mtu kama yeye, foundation ni kitu gani?
Foundation kwa Kiswahili tangu msingi.
Mm. Mhm.
Kuna msingi wa uso pia.
Aha. Hapo tunataka kujua sasa.
So, foundation labda naweza kuonyesha kwa customers.
Eh. Aha. Mhm.
Foundation ni za aina mingi kwa wanaojua kazi ya beauty ni gani, na foundation ni ya ku-enhance beauty ya mtu.
Mhm. Mhm.
Foundation si ya kubadilisha ati rangi ya mtu, haifai, inafaa tu ku-enhance.
Ndio. Inafanya anabaki natural.
Unaona venye unaingia kwa nyumba unavaa nguo casual, lakini ukitoka nje unavaa nguo mzuri za official mpaka mtu akiona anaona uko sawa.
Ndio.
The same case with foundation.
Mhm. Mhm.
Inafaa tu ku-enhance ile urembo yenye uko nayo, na haifai kubadilisha color, haifai kukua ati extra.
Mhm. Ndio.
Hapana, inafaa tu ku-enhance tu urembo.
Natumai hilo litakuwa linamsaidia mtazamaji yeyote wa kiume, kwa sababu mambo ya urembo na uhakika kwamba watu wote wa kike wanajua foundation ni nini, lakini kwa wanaume kama huyu cameraman wangu na uhakika hakuwa anajua.
Naam.
Haya, sasa unasema ulianza na capital ya 15,000. Hiyo 15 ilikuwa kununua tu products ama pamoja na rent?
15,000. Ilikuwa tu kununua tu product peke yake.
Mhm.
Sababu unapata foundation labda mzuri utapata ni ya kitu kama 2,000 ama 1,500.
Ndio.
Hiyo ni moja tu peke yake.
Mhm.
Na unahitaji kama tano hivi kadhaa.
Mhm.
Unahitaji vitu kama eyeshadows, rangi za macho.
Mhm.
Unahitaji ati mtu akikuja hata akiwa na akitaka kala yoyote ama rangi yoyote ataweza kupata.
Mhm. Mhm. Kwa mfano kama mimi yangu ni nyeusi ama hii eh.
So kuna vitu mob sana. Wewe hii yako labda tupake hii kwa sababu tunaona rangi yako imeshika zaidi, lazima tukushikishe.
Ndio.
So sasa ita depend. So lazima ukuwe na variety za products.
Mhm.
Na hapo ndipo labda watu wengi wanakosenga, unapata mtu hana variety. So ile wakati wenye mteja amekuja umhudumia kwa duka yako, unapata chenye anataka hajapata.
Mhm. Ndio.
Na ni sababu wewe mwenyewe hauna nini vitu tofauti zenye at least zinafaa kutengeneza client.
Mhm. Mhm.
Naam.
Safi sana. Na kuna mtu labda amewahi kudiscourage akasema kwamba wewe unaanzisha kitu kama hiki utaenda wapi?
Sana. Sana. Kwanza hata nakumbuka siku za kwanza unapaka customer ile time yenye labda umeanza biashara, unapata labda matokeo sio yenye ulikuwa unahitaji.
Ndio.
Picha amekuonyesha nataka hii, lakini matokeo unaona bado haujafika pahali unapofaa.
Mm.
So unapata huyo mtu anakuambia hapana, wewe atatafuta kazi nyingine, huwezi fanya hii kazi.
Mhm. Mm.
Lakini hii kazi ni practice ya mikono.
Mhm.
Lazima ujue kuangalia na lazima ukuwe mwangalifu sana. Na lazima pia uangalie uso wa client, unaona huyu client nikimpaka hii atakaa vipi?
Ndio. Mm. Mhm.
Hii kweli inaendanisha na uso yake. Kwa tuna wanataka foundation na lipstick zote unapata zinafaa kumatch na mpaka nguo zao, maybe labda kuna sherehe na nini na nini.
Mhm. Ndio.
So hizo ni vitu tena pia mtu anafaa kuangalia, lakini discouragement ziko.
Mhm.
Kutopata but nasemanga kila mtu akajasema nataka makeup saa hizi, I cannot be able to do everybody.
Mhm.
So ndio maana unapata kila pahali at least hakukosi mtu anafanya makeup, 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 sababu huyo mtu ameweza kujishikia client wake.
Ndio.
Na si ati kuna client utapaka na aende, na labda haimaanishi umemfanyia kazi mbaya, lakini labda huyo mtu bado alikuwa tu akuje tu kwa duka yako tu mara moja na aende.
Mm. Mhm. Ndio.
Naam.
Labda mlikuwa kupita tu kwa shughuli. Na imewahi tokea siku moja labda, kwa sababu hii kazi inahusisha mambo ya kemikali kemikali. Imewahi tokea ukamfanyia mtu makeup na akaharibika uso, tuseme ngozi yake ikakataana na zile kemikali ulizo apply kwa uso wake pengine?
Naam. Sijaipata kesi kama hiyo, na ni sababu ya zile products zenye natumia.
Mm. Mhm.
Utaenda upate foundation kama hii inauzwa 1500 ama 1700, lakini ndio upate kuna duka inauzwa 300.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Lakini sababu ni kama ni chupa zinafanana, unaenda unachukulia sababu ya bei, lakini haujali maslahi ya huyu mteja ati huyu lazima akuje na pia lazima nimhudumie next time.
Mhm. Maslahi ya Ndio.
Najua nikimharibu uso leo sitapata, ataenda aniharibie jina.
Mm.
Aseme nilienda kwa huyu mwanadada akanitengeneza uso na kutoka hiyo siku uso yangu itakuwa iko sawa.
Mhm.
So nakuanga very careful na zile products zenye unatumia kwa nini.
Ndio.
Ni expensive lakini zinakupatia kazi safi na pia hata wewe mwenyewe unasikia uko sawa, unarithika ukitengeneza customer.
Mhm. Ndio.
Naam.
Sasa kazi ya kurembesha ni kwa uso tu ama pia unafanya na shughuli nyingine ya urembo kando na uso?
Kazi ya kurembesha sio
Sababu najua urembo unajumuisha mpaka mikono, miguu. Unapata mtu unafikiria amejaliwa makucha yasiyovunjika, kumbe ni ya kupachikwa. Labda unafanya na hayo pia ama ni kwa uso tu?
Kazi kwanza nilianza kwanza na kazi ya makeup, alafu tena nikaangalia ni hustle gani ingine yenye ita complement kazi ya makeup.
Mhm. Mhm.
Ati huyu mrembo akikuja kwangu nitamtengeneza nini ingine naweza mfanyia akiwa tu yeye mwenyewe.
Mhm.
Nikaona kazi inaweza complement ni kazi ya kucha.
Ndio.
Kuna kucha zile tunabandika, kuna wale waliobarikiwa na kucha zao personally, unapata kuna kucha mzuri, so unapaka tu gel.
Mhm. Mhm.
It depends na chenye customer anataka.
Ndio.
Na pia unajua sisi wanadada pia tunataka kusikia vizuri. Kuna kitu nataka ikue ikupatie self esteem ya juu.
Mhm.
So ukikuja ukipaka makeup utengeneze kucha, hata ukishika simu yako unashika simu unasikia bana.
Na swag.
Unashika hata ukishika glass pale kwa hoteli unasikia niko sawa bana.
Mhm. Ndio.
Naam.
Labda nikurudishe tena nyuma kidogo tu. Kuna mtazamaji ambaye pia anatamani kufanya labda kazi kama hii na amesikia kwamba kapito yako ilikuwa 15,000 na yeye kupata 5,000 ni vigumu kwake. Wewe labda utueleze hizi 15 ulipataje?
Hizi 15, kwanza sikuanza hapa nilipo.
Mm.
Nilienda pahali nikaandikwa na commission na kazi ya commission.
Mhm. Ndio.
So nikiandikwa na kazi ya commission, nilikuanga na save pesa ile kidogo yenye napata.
Mhm. Ndio.
Na save nanunua product moja, na save nanunua product ingine.
Mhm. Mhm.
Sababu labda saa zingine utapata kuna kazi unafanya lakini si ati hiyo ni ndoto yako.
Ndio.
Lakini unafanya hiyo kazi ndio uweze kusave pesa ya kazi yenye unataka.
Mhm. Ndio.
Na hapo ndipo watu wengi wanakoseanga. Unaonanga ni kama lazima nikuwe na hizi pesa zote na lazima nikuwe ndani ya hii kazi ndio iweze ku grow.
Mm. Mhm.
Unaweza anza na kazi, labda tu unaweza kuwa umeandikwa kazi ya mjengo ama kazi ya kuzururisha chai.
Ndio. Ndio.
Lakini ile pesa unapata ukizururisha chai, unaweka unanunua chenye unahitaji cha makeup.
Ndio. Mhm.
Alafu tena ile wakati umeona vitu at least zimefika, unaona kweli hii sasa naweza anza.
Mhm.
Lakini ukingoja ununue vitu zote pamoja itakuwa ni ngumu saa zingine.
Mhm. Vizuri sana.
Naam.
Hilo natumai mtazamaji ambaye una ndoto ya kufanya kazi kama hiyo, si kwamba lazima uwe na hizo pesa za kuanzisha kazi kama hii, na anavyotueleza Bi Dora hapa ni kwamba inawezekana ukafanya kazi nyingine mbali na ile unayokusudia kuanza kama kazi yako ama biashara yako, utafute mtaji. Watu wengi wanalia kwamba capital ni shida, lakini zipo mbinu nyingi za kutuwezesha kupata capital ya kuanzisha biashara. Na kama umekuwa ukifuatilia kipindi hiki, utakuja kufahamu kwamba watu wote ambao tumetangamana nao katika kipindi hiki wamekueleza mbinu mbalimbali za kuweza kupata mtaji wa kuanzisha biashara yako. Naam, tuendelee tena.
Naam.
Hii biashara unafanya peke yako ama labda umeajiri mtu ambaye mnasaidiana?
Oh, hii biashara nimeajiri ambaye tunasaidiana na yeye, sababu saa zingine utapata uko na client wengi labda wamekuja, kuna mtu anataka makeup na kuna mtu anataka kucha.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
So niko na mpaka wafanyikazi wenye tunafanya kazi pia pamoja na wao.
Mhm. Ndio.
Na ni kazi yenyewe, unajua kazi ikiwa ni ndoto zako utazifanyia kazi.
Mhm. Kweli?
Ndoto yako utaangalia kazi yako vizuri na pia utaangalia wafanyikazi vizuri, sababu unajua hapa ndipo natoa mahitaji yangu ya kila siku.
Mhm.
Naam.
Na kwa siku, labda siku kama imeenda vizuri, unaweza ukatengeneza pesa kati ya ngapi na ngapi tuseme?
Kwa siku in hii biashara yetu huwezi sema labda wikendi ama hizi siku zingine ndio utapata pesa.
Mhm. Mm. Mhm.
Saa zingine huwa tunafanya kazi na appointment.
Mhm.
Unapata umebukiwa siku fulani na siku fulani.
Ndio.
Na pia kuna wale watu wa referrals.
Mhm.
Mtu ameenda ameona kazi umefanya na amefurahia amekuja. Na pia kuna wale walk in.
Mhm. Mhm.
Alikuwa labda tu anakuja tu kutafuta place atatengenezwa kucha ama makeup, anarudi anakuja na kupata.
Mhm. Mhm. Ndio.
So at roughly kama sasa tuseme kutengeneza full makeup.
Mhm. Mhm.
Full makeup ni 1500 kwa customer mmoja.
Ndio. Mhm.
So unaona ukifanya kazi njema na uko na referrals wazuri, kama kwa weekend ufanye uende kwa harusi, upate labda lineup ya wasichana watano tu peke yake, na kila msichana anakupatia 1500. Na bado pale kuna ule bride unafaa bado kufanya makeup.
Ndio. Mhm.
So unapata hapo unatoka na pesa zako mzuri kwa hiyo siku.
Mhm. Sasa ni kama karibu 8,000, 9,000 kama siku imekuwa nzuri.
Kama siku imekuwa mzuri, kama umepata deal mzuri sana.
Mhm.
Na pia kucha utakuja upate umetengeneza client moja, kuweka kucha tips, tunazitanga tips ama stick-ons, nalipishanga 1000 ikiwa na gel.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Upate clients tu watatu kwa siku peke yake.
Mhm.
Hizo ni 3,000 kwa siku.
Mhm.
So utapata hata mshahara yako hauwezi compare hata na mpaka na mwenye ameandikwa kwa counter ya benki.
Ndio.
Mshahara yako iko juu mpaka kuliko hao. Ni vile sasa kazi zingine watu wanadharau, wanaona ni kama hazilipi, lakini ukajajua siri ya baraka za mikono yako, utafanya kazi, utatengeneza pesa mzuri.
Ndio. Ndio. Vizuri sana.
Hiyo kusema ati ni kwenda lazima mtu aajiriwe ndio upate 30, because 30,000 is very little nowadays.
Mhm. Mhm.
Kulipa nyumba, kufanya nini, hiyo ni pesa kidogo.
Mhm.
Lakini nikikuja pale nipate 3,000 kwa siku ama 2,000 kwa siku, hiyo ni mshahara ya 60,000 kwa mwezi.
60. Ndio.
60,000 kwa mwezi siku hizi na venye economy imekuwa ambayo utapata wapi?
Mhm. Ni vigumu.
Ni vigumu.
Niingie YouTube pia nianze kusomea urembo. Mtazamaji, tunaelekea tamati ya kipindi hiki. Unachokitazama ni Hustle Mtaani na hii ni runinga nayoipenda DigiTV. Tukielekea tamati, labda nikuulize kabla hujatupa maelezo ya jinsi unavyoweza kupatikana.
Naam. Naam.
Labda kuna siku umewahi kuja tu kazini ukahisi hii kazi imeanza kuwa na changamoto, imeanza kuwa ngumu, acha niache nifikirie kitu kingine. Umewahi fikiwa na wazo kama hilo?
Naam.
Mhm.
Kuna wakati unaingianga kazini unasema kwani wateja wangu walinisahau?
Ndio. Aha. Kuna siku anakataa kabisa kuja.
Kwani hakuna mtu mwenye anakuja?
Aha.
Karibu apige simu ulize kwani mlienda wapi, ama maybe nilibakia Kenya peke yangu. Unajua?
Watu walienda mbinguni vipi? Eh.
Ai. Kuna wakati unaingia kazini bana.
Aha.
Unaingia unaketi tu chini, unangoja hata simu na unakosa hadi hiyo simu moja hata hiyo siku.
Ndio. Mhm.
Lakini kinachopatia mtu nguvu ni ati kuna siku itakuja tena upate simu karibu 5 kwa siku.
Mhm. Ndio.
Upate wale wateja wenye hawakukuja hizo siku tatu ulizotaka wakuje, wamekuja weekendi.
Mhm.
Hivyo ndio biashara inakuanga. Tukisema ati tuketi chini ati sasa mteja hajakuja bana, inakuanga saa zingine inakuanga ngumu.
Mhm.
Kwa tena unapata kuna wakati wale wateja wako wanarudisha watoto shule, wanafaa kulipa karo, ni mwisho wa mwezi, wanafaa kulipa mahitaji yao, bills zao na nini na nini.
Ndio. Mhm. Kwa hivyo kuna season biashara huenda chini kabisa na kuna season inapika.
Ai, kuna season biashara unaenda chini kabisa mpaka unaketi unaona ni kama ulisahau hata kazi yako.
Mhm. Kama kwa mwaka labda ni period gani ambayo huwa inashuka sana biashara?
Mwezi wa pili.
Wa pili.
Mwezi wa pili Februari hapo, sababu Januari saa zingine kazi inakuanga iko sawa, sababu watu wametoka ushago.
Mhm. Mhm.
Unaona watu wakiwa wametoka ushago pale, wamepararia shambani, na akitaka kuja Januari lazima aingie ofisi akiangalia akikaa vizuri.
Wamepararia shambani, wamepiga shughuli kweli. Aha. Ndio.
So ina depend, hii kazi yetu inakuanga na saa zingine misimu. Kuna hii misimu kama ya April, holidays, ile time watu wanafanya maharusi sana, so utapata hiyo time imepeak sana.
Mhm. Mhm.
Labda ile time yenye watoto wanarudi shule, unapata tena economy tena imeenda chini, na inabidi sasa hiyo wakati wewe sasa ndio tena uingie labda YouTube ama pale ujiangalilie ni kazi gani umeona imekuja tena mpya, kucha zipi zinawekwa mpya, ni makeup gani unaona at least aya nilikuwa nafanya hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hiyo time mimi nachukuanga kufanya hizo ku research, naona ni place gani nita improve, ati hata our customers wakikuja watapata at least nime improve, watapata ni penye nilikuwa tu.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Naam.
Labda tuseme kwa miaka 5 unakusudia kuwa wapi katika hii biashara?
Kwa miaka 5 nakusudia kuwa na shule.
Mhm. Mhm.
Shule ambayo nilishaipatia jina Dola Beauty Academy.
Ushaipatia jina?
Nishaipatia mpaka jina.
Ndoto kubwa hiyo.
Saa hizi tuko Dola Beauty Parlor, lakini kwa miaka 5 pale kunafaa kuwa na Dola Beauty Parlor kadhaa.
Aha. Mm. Mhm.
Sio tu mjini tu Thika peke yake, mjini labda Nakuru, Naivasha pale, na pia kunafaa kuwa na institution imekuja.
Mhm. Ndio.
Sababu siwezi kaa hapa niseme sasa nimetosheka.
Mhm.
Ati nimekuja nimepata hizo 60,000 kwa mwezi, ati nimefika. Hapana, sijafika bado.
Naam.
Mikakati gani umeweka kuhakikisha kwamba kwa miaka 5 ijayo una hiyo shule na umefungua beauty parlor kadhaa hapa na pale?
Mkakati wa kwanza ni nidhamu, nidhamu ya pesa. Utapata watu wengi hawana nidhamu ya pesa, na saa zingine kwa hii biashara yetu utapata umechukua kama 10,000 umenunua two products kwa wiki moja peke yake.
Ndio. Ndio.
Gel moja ile mzuri inatokanga 1,000, so kala tano hizo ni 5,000. Kuna mtu anasikianga ugumu wa kurudi kwa duka, hananga hiyo nidhamu ya pesa.
Ndio.
Lazima biashara i grow from one point to another. Kama sasa nilianza na 15,000 na nikiangalia hii kiti yangu hapa haiwezi kosa kutoka 40,000 hapo kwenda juu, na lazima ni refill kila time.
Ndio. Ndio.
Biashara yangu ya kupaka kucha investment yake labda ni hapo around kitu kama 70 80,000.
Ndio.
So unaona, na lazima niende kama na invest sababu vitu zinakuja. So nidhamu ya pesa lazima nikuwe nayo. Nisipokuwa jua kuchukua hiyo 200 ama 1,000 kila siku niweke, sitafika penye nafaa kwenda.
Vizuri sana.
Naam.
Sasa labda kwa kukamilisha tu uweze kutuambia mtu akitaka kupata huduma zako akiwa Thika anakutafutaje? Ama akiwa nje ya Thika na anahitaji huduma zako atakupataje?
Mtu akitaka kunitafuta, mnaweza, kuna nambari ya simu 0713 469 533, 0713 469 533.
Yes.
Ama pia naweza nipata kwa mtandao wa Facebook, najiita Dola Beauty Parlor.
Ndio.
Mnaweza enda pale unifuate uone picha zangu. Ukienda pale pia mtandaoni wa Instagram najiita bado Dola Beauty Parlor, bado pale utaenda uone kazi zetu zenye tunafanya.
Ndio.
Naam.
Asante sana Bi Dola. Ama ulisema Miss ama Mrs?
Caro Dola.
Caro Dola. Huyu ni Caro Dola, amekataa kutuambia ile title nyingine, lakini unavyomwangalia anaweza kuwa Mrs. Caro Dola. Kwa hivyo sisi tumefika tamati ya kipindi chetu Hustle Mtaani, na tumekuwa ndani ya Carol Dola Beauty Parlor. Inaitwa Dola Beauty Parlor, lakini mwenyewe ndiye Carol.
Dola Beauty Parlor.
Kwa hivyo mtazamaji, ukiwa unataka pia tuweze kukufikia pale ulipo, uweze kumhamasisha mtu mmoja au mwingine, unaweza kutupigia simu kwa nambari ya 0791300105. Tutaweza kukutafuta pale ulipo ili nawe uweze kumhamasisha mtu mmoja pale nje ambaye anakusudia kujiendeleza kibiashara au kiuchumi kwa njia moja au nyingine. Hii unayoitazama ni DigiTV, jina langu ni Edwin Khisa. Tukutane tena wakati mwingine saa kama hizi. Kwaheri kwa sasa.